السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah. Amma ba'd, فيقول الله تبارك وتعالى: وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ويقول سيدنا المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: إن أخوف ما أخاف على أمتي عمل قوم لوط. صدق رسول الله فيما قال. أيها المسلمون الكرام, Mola Subhanahu wa Ta'ala ni hakim fi fi'lihi na ni adilun fi qada'ihi. Mambo yake yote ayafanye kwa hikma. Uumbaji wake ameumba kwa hikma, amri zake amezitoa kwa hikma, pepo ameiumba kwa hikma, na moto pia ameumba kwa hikma. Hakimu fi fi'li, ni hakimu katika vitendo vyake vyote Subhanahu wa Ta'ala. Adlun fi qada'ihi, na katika qada zake, mambo anayopitisha, hukumu zake zote azipitisha, na fil hali akiwa yeye ni mwadilifu. Mola Subhanahu wa Ta'ala khalaqa fasawwa, kama namna alivyosifu ndani ya Qur'ani, sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba na akafanya sawa katika kule kuumba kwake. Lakini fasawwa hii nini maana yake hasa? Mbona mimi ni mrefu mwingine ni mfupi? Mbona huyu ni mweupe mwingine ni mweusi? Mbona huyu ni mwanamke mwingine ni mwanamume? Alladhi khalaqa fasawwa, nini maana yake hakikatan? Alladhi khalaqa fasawwa, maana yake ni kwamba ule mdomo vile alivyofanya ndio wafaa uwe vile, na yale masikio vile alivyoumba ndio yafaa yawe vile, na kuumba mwanamume ile ana kazi maalumu ndio atakiwa awe vile, na mwanamke naye kuumbwa kuwa ni mwanamke ana kazi yake maalumu, basi ile ndio sawa. Alladhi khalaqa fasawwa. Sasa binadamu wanapokuja kutaka kubadilisha pale, itakuwa ile taswiya ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameifanya waipeleka kinyume, na hufai kushindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utendaji wake. Kutaka kufanya pua iwe ndiyo madkhalun raisiyun litaam, iwe ndiyo mapito ya chakula, kwa madai kwamba si ni tundu tu kama mdomo. Kutaka kufanya masikio iwe ndiyo mapito, madkhalun wa manfadhun lilma, ndiyo mahala pa kunywa maji, kwa madai si ni tundu tu kama mdomo. La, alladhi khalaqa fasawwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba na akafanya sawa katika kila alichokiumba. Mola Subhanahu wa Ta'ala khalaqa al-insana liyukarrima wa liyusharrifa, amemuumba mwanadamu kwa ajili apate kumkirimu, amemuumba mwanadamu ili apate kumtukuza, na akatangaza ile takrima ndani ya Al-Qur'an Al-Karim alipotuambia walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mwanadamu Mola atangaza, na angalia tangazo likiwa la tangazo ni yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Kiasi gani? Walaqad karramna bani Adam, hakika wallahi tumemkirimu mwanadamu. Mwanadamu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno ambayo yana kasam, mwanadamu ametukuzwa na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyomtukuza mwanadamu. Mwanadamu huyu atabakia katika utukufu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwekea, akenda kulingana na vile Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Ama ikiwa mwanadamu yuqallibu almawazin, ataka vipimo kuvizungua, iwe miguu ni juu, kichwa ni chini. Sasa hapo ndiyo Qur'an yatuambia tena, thumma radadnahu asfala safilin. Mwanadamu yule akienda kinyume na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hurejezwa akawa chini zaidi ya walio chini, akawa ni dufu na ni mnyonge zaidi kuliko wanyonge wote, kwa sababu amekwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola katika hali kama hii ya huyu mwanadamu aliyomkirimu na ambaye amemtaka aishi katika hali hii ya ikram, amlingania na kumamrisha na kumwambia wadharu dhahira al-ithmi wa batina, wadharu dhahira al-ithmi, acheni yaliyokuwa dhahir katika madhambi, wa batina, na yale ambayo kwamba ni ya batin. Madhambi ambayo kwamba ni ya dhahir, Mola akwambie umbali nayo. Kuna madhambi ni dhahir, ukiiba. Kuna madhambi ni dhahir, unapotukana mtu, na kuna madhambi mengine ni ya batin. Ndani ya moyo wako pengine kuna hasad, umesimama na mwendani wako, wazungumza na mwendani wako, kumbe yale unayoyatoa siyo yaliyo ndani ya moyo, na pengine kusimama inaweza kuwa ni katika sufufu sala, katika sufufu la ibada, lakini ikawa ndani ya moyo wasikia dhiki, kwa nini huyu naye pia kuambatana na mimi, hata huyu pia aweza kusimama na mimi upande mmoja? Wasikia dhiki kabisa, kwa kuwa yule fi jiwarik wa fi jambak, uko ubavuni kwako na uko karibu na yeye. Hiyo ni sampuli katika madhambi ambayo ni ya batin. Na yote haya Mola atuambia wadharu dhahira al-ithmi wa batina, wacheni madhambi yakiwa ni ya dhahir, wacheni madhambi yakiwa ni ya batin. Innal ladhina yaksibuna al-ithma, hakika wale ambao sasa amri hii hawakuweza kuipitisha, wameingia katika mlango wa madhambi. Sayujzauna bima kanu yaqtarifun, watalipwa kwa yale ambayo wameyafanya, wameyachuma, wameyatenda. Leo maudhui yetu ni kuzungumzia moja katika madhambi, bali si madhambi tu, ni kuzungumzia moja katika kabairu dhunub, katika madhambi ambayo ni makubwa. Madhambi wanaozuoni, bal Qur'an imegawanya katika mafungu mawili. Sheikh Ibrahim al-Laqani katika Matn al-Jawhara atuambia, thumma adh-dhunubu indana qismani saghiratun kabiratun fathani minhu al-matabu wajibun fi al-hali wala intiqala in ya'ud lil-hali. Thumma adh-dhunubu indana qismani, kisha madhambi kwetu sisi, indana yani bidhalik ahla sunnati wal jamaa, madhambi kwetu sisi ahlu sunna wal jamaa qismani, yamegawanyika kwenye sehemu mbili. Saghiratun, kuna madhambi madogo, kabiratun, kuna na madhambi mengine ni makubwa. Kwa hiyo kuna saghairu dhunub na kuna kabairu dhunub, madogo katika madhambi na kuna makubwa katika madhambi. Na Al-Qur'an Al-Karim katika suratu Nisa, Mola Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia kuonyesha taksimu hii alipotuambia, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In tajtanibu, mkiepuka kabair, yale madhambi makubwa, ma tunhauna anhu, ambayo kwamba mmekatazwa nayo, nukaffir ankum sayiatikum, yale madogo tutawasamehe, wa nudkhilkum mudkhalan kariman, na tutawatia mahala ambapo ni matukufu kabisa, nao ni katika jannatullahi Dania. Kwa hiyo kuizungumzia aliwat, tuzungumzia mmoja katika kabair adh-dhunub, katika madhambi makubwa. Na la ajabu ni kwamba dhambi hii ambayo ni katika kabair, watu tahawanu fi, wameona ni kitu sahali, wengine imekuwa ndio biashara yao, wengine imekuwa ndio kazi yao, wengine imekuwa ndio fahari yao, mpaka hali zimekuwa katika sura ambayo kwamba ni ya kusikitisha sana. Madhambi makubwa ni mengi sana, na baadhi ya wanawazuoni wasema kwamba ni saba, lakini Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu ardah amekataa aliposema hiya ila sab'ina aqrab minha ila sab'in, hiya kabairu dhunub ila sab'ina, karibu na 70, aqrabu minha ila sab'in, ni karibu na 70 kuliko saba. Kuna wengine kulingana na ile hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo atuambia ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Mtume akayataja al-ishraku billah was-sihr wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil-haqq wa aklu ar-riba wa aklu mali al-yatim wa at-tawalli yawm az-zahf wa qadhf al-muhsanat al-mu'minat al-ghafilat. Sasa hadithi hii ambayo Mtume atuambia tuepuke mambo saba almubiqat, yenye kuangamiza, imewafanya baadhi katika ulama kusema kwamba kabairu dhunubi ni saba, lakini Sayyiduna Abdullah ibn Abbas asema la, kabairu dhunubi si saba, hiya ila sab'ina minha aqrab, hiya ila sab'ina aqrab minha ila sab'in, ni karibu na 70 kabairu dhunub kuliko kuyafanya kuwa ni saba. Kwa hiyo liwat ambayo tuizungumzia, na ni kama alivyoashiria al-akha al-ustadh Shaaban, leo imekuwa ni uzito kilima hiki kukitaja, kwa sababu ikiwa mahala kuna watu labda zaidi ya 10, zaidi ya 15, 20, basi pengine hakosekani kuna mmoja, kuna wawili pale, hiyo ndio biashara yao na ndio kazi yao. Na la ajabu ni hili, ikiwa liwati ni kitendo ambacho tukubaliana kimeenea, tena ni kama namna alivyoashiria al-akh Ustadh Shaban kwamba si kadhia mantikia, kadhia ya mji fulani, ya mahala fulani, ya Mombasa, ya Nairobi, kadhia alamia, ni kadhia ya kiulimwengu. Si masala labda yakizungumzwa ni hatari ambayo kwamba iko Mombasa au iko mahala fulani, la, kadhia alamia, ni kadhia ya kiulimwengu leo. Sasa ajabu ni hii kwamba kitu hiki ambacho kimetangaa vibaya ukasikia hakizungumzwi, na wakati tunajua serikali lau kumetokea maradhi au kumetokea afa fulani ambayo yahatarisha maisha ya wengi, yahatarisha maisha ya jamii, utaona ile mikakati inayofanywa na bidii katika vyombo vya habari, makaratasi, matangazo, kuonyeshwa hatari ya kitendo kama kile au jambo kama lile. Leo liwati ni kitu ambacho kwamba kimeenea, hakuna mtaa hakufanyi liwati, hakuna miji ambayo kwamba imesalimika na liwati. Lakini kwa nini mashehe wanyamaze katika kadhia kama hii? Kuna wengine wameamua ni kunyamaza, sababu wazijua wenyewe. Kuna wengine wameamua ni kupigana vita na wenye kuyazungumza. Wewe ukitaka mujtamaa leo ukukatae, basi jaribu kuzungumzia kadhia kama hii. Na wengine wakwambia basi hakuna maudhui ila hayo. Twakuuliza, haya ni katika maudhui yaliyoko. Kama kuna maudhui yazungumzwa, basi moja katika maudhui ambayo yatakayozungumzwa ni haya. Leo ni vijana wangapi ambao kwamba wameharibika? Vijana wangapi ambao kwamba vijana wale ilikuwa ni amal katika mujtama, ni tamaa, ni matarajiwa katika kujenga umma. Leo vijana wale ukimwona anavyozungumza, ukimwona anavyotembea, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini nguvu zetu zote tusisikie mahala hapa ambapo tuwaona vijana ambao kwamba ndio bunatul mustakbal, wenye kutujengea mustakbali wetu, wenye kujenga mujtama, wao ndio Yazungumzwe na wale wenye kuzungumza wajaribu kuyapanua, kwa sababu hatari iko. Asharru muqbil, shari imekabili na hatari imeelekea. Lazima zungumzwe masala haya. Mola Subhanahu wa Ta'ala masala haya ameyazungumza kwa urefu sana. Ukisoma ndani ya Qur'ani masala ya qaumi Lut utaona si sura moja, si sura mbili. Ukisoma suratu Hud utapambana na masala ya qaumi Lut. Sayyiduna Lut, mtume ambaye kwamba alipambana na mtihani mkubwa sana katika surati Hud, katika suratul A'raf, ukisoma katika surat Al-Hijr, ukienda katika suratul Anbiya, ukienda katika suratul Shu'ara, ukienda katika suratul Qamar, ukienda katika suratu Wadhariyat. Limadha hadha tikrar? Kwa nini kukaririka huku? Ni kuonyeshwa ile hatari ambayo iko katika kitendo hiki, ni kuonyesha ile hatari ambayo ilipatikana kwa umma kama huu. Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam. Hebu tumpige darubini kidogo mtume huyu, tumwangalie ni nani na alitumilizwa kwa kina nani. Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam, kama tarikh inavyotuambia, yeye ni Lut ibn Haran ibn Azar. Babake ni Haran, babu yake ni Azar. Na Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam, yeye ni Ibrahim ibn Azar, kama namna Qur'an inatuambia katika suratul An'am, wa idh qala Ibrahim li abihi Azar atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Kwa hiyo Azar ndiyo baba yake Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sasa Ibrahim alikuwa na ndugu yake ambaye akiitwa Haran, Haran ibn Azar, Ibrahim ibn Azar. Huyu Haran ndiyo alomzaa Lut alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam ilikuwa Sayyidina Ibrahim ni ami yake tu. Lut bin Haran bin Azar, Ibrahim ibn Azar, na yeye akawa ni wa mwanzo katika wale ambao walimwamini Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam. Faamana lahu Lut, kama namna Qur'an iliyotuambia Lut alayhi salatu wassalam akamwamini Sayyiduna Ibrahim. Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam ambaye alikuwa ni wa kwanza alomwamini ami yake Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sayyidina Ibrahim alitoka Iraq baada ya kupambana na mitihani, na tunajua kwamba al-anbiya, mitume wote wamepambana na mitihani. Ya hasratan ala al-ibad ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Mitume wote wamepambana na istiza, mitume wote wamepambana na mitihani. Sayyidina Ibrahim akatoka Iraq akaelekea katika ardhi Sham. Alipokwenda katika ardhi Sham, na Sham kama unavyotuambia kwenye tarikh ni ibara an Palestine wa Urdun wa Hims wa Lebanon wa Dimishq, Syria. Sham ni ibara katika miji hii: Syria, Hims, Lebanon, Palestine, Urdun. Sayyidina Ibrahim akatoka Iraq akaelekea Sham. Alipokwenda Sham, yeye moja kwa moja alikwenda Palestine, lakini akamtaka kijana cha ndugu yake ambaye ni Lut alayhi salam, Mola alomkirimu kwa kumpa utumi, aelekee upande wa Urdun, Sharqia al-Urdun, upande wa mashriq, katika ardhi ya Urdun ambako ndio kulikuwa na watu hawa waliotuletea mashakil na athari zao mpaka leo ndio hizi ambazo kwamba zatuharibia almujtamaatu alislamia au almujtamaatu albashariya. Tuseme almujtamaatu albashariya itakuwa ni bora zaidi kuliko kusema almujtamaatu alislamia, sababu kadhia ya liwat si kadhia ya Waislamu peke yao, si tatizo la Waislamu peke yao, ni tatizo la binadamu wote leo. Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam akaelekea upande wa Urdun, Jordan, upande wa mashariki katika Urdun, ambako ilikuwa kuna watu waliokuwa na sunna hii mbovu, sunna.
Hii kabla yao hakukuwa na watu walikuwa na kitendo kichafu kama hiki. Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam alipokwenda katika sehemu zile ambazo wanazuoni wa tarikh watuambia ilikuwa ni vitongoji karibu vitano, na vitongoji vile vyote ilikuwa wamekubaliana kuwa na hali ya kitendo kichafu kama hiki. Alimamu Ibn Kathir katika Qasas al-Anbiya asema ilikuwa ni sab'atu madain, ilikuwa ni miji saba, lakini wengi watuambia ilikuwa ni miji mitano, na ikiwa mji mkubwa katika miji mitano ile ni Sadum. Ikawa watu wenye vitongoji kama hivi ndio wenye kuishi katika hali hii ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Walutan, na Lut, idh qala liqaumihi, mkumbuke Lut pindi aliposema kuwaambia jamaa zake. Na hapa ukifanya mulahadha katika Al-Qur'an Al-Karim, isome Surat Hud mathalan, utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa ila adin akhahum Huda wa ila thamud akhahum Saliha. Wale Ad mtume wao kwamba alikuwa ni Hud, Mola amemsifu kwa sifa ya akhahu, wa ila adin akhahum Huda, tulimtumiliza ndugu yao. Mola amemtaja kwamba alikuwa ni ndugu yao. Wa ila thamud akhahum Saliha, na kwa Thamud tulimtumiliza akhahum, ndugu yao ambaye alikuwa ni Saleh. Mola vile vile ametaja udugu. Wa ila Madyana akhahum Shuaiban, na Madyan tulimtumiliza ndugu yao. Thamud ametajwa akhahum, Ad ametajwa akhahum, Madyan akhahum, lakini Mwenyezi Mungu alipomtaja Lut hakusema akhahum. Wa Lutan idh qala liqaumihi, hakusema wa ila Lutin akhahum, hakutaja hivyo, wa ila qaumi Lutin akhahum. Wa Lutan idh qala liqaumihi, na mkumbuke Lut pindi aliposema kuwaambia watu wake. Wanazuoni wa tafsiri akiwemo Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi asema hii ni dalili kwamba yeye alikuwa hana damu na watu wale, alikwenda kuwafanyia dawa, lakini lam yakun min jinsihim, hakuwa yeye ni katika familia ile au ni watu wale. Kwa hiyo ndio Mola hakutaja udugu kwake yeye. Wa Lutan idh qala liqaumihi, aliwaambia jamaa zake wale ambao kwamba ametumilizwa kwao, lakini hakukuwa na ujamaa au na damu baina yake yeye na baina ya watu wale. Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam, wa Lutan idh qala liqaumihi, Lut pindi alipoambia jamaa zake, innakum latatuna alfahisha, nyinyi mwafanya uchafu. Alfahisha, Mola ametaja fahisha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakuwatangulia katika fahisha hiyo yoyote min alalamin, katika alalamin. Alalamin hapa kuna baadhi ya watu katika kuifasiri waibana kidogo. Waibana namna gani? Wanaposema ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakuwatangulia katika uchafuo yoyote katika binadamu. Tunapoifasiri alalamin hapo kwa binadamu huwa tumeibana kidogo, tumeidhiki, lakini tuifasiri kwa ukunjufu. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Alalamin ni jamu ya alalam, walalam kullu ma siwa Allah, kullu ma siwa Allah ndiyo alalam. Kwa hiyo ni maana alalamin katika viumbe, si katika binadamu. Katika viumbe wote aliumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayawani tunao sisi. Kama wewe hufugi, lakini pengine kuna jirani yako, kama hata jirani yako hafugi, lakini barabarani hatupambani na wanyama? Twapambana nao wanyama, mbuzi twapambana nao, punda twapambana nao, kuku twapambana nao, ng'ombe twapambana nao, na hayawani wengine. Ushamuona ng'ombe wa kiume hata siku moja wewe kupambana na ng'ombe wa kiume katika maisha yako? Ushaona? Ushamuona kuku wa kiume hata siku moja kupambana na kuku wa kiume wewe? Ushamuona punda mwanamume hata siku moja kupambana na punda mwanamume? Kwa hiyo ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hawakuwatangulia katika fahisha hii yoyote katika alalamin, katika viumbe, hakuna kabisa.
Kiume. Hata katika ile miti twajua kuna talqih, wa arsalna riyaha lawaqih. Ile miti kuna kitu wanasoma kwa talqih, kupaisha, lakini hata katika ile miti ambayo kwamba ndani kuna talqih, sio mti wa kiume na wa kiume, ni mti wa kike wa kiume kwa mti wa kike, si wa kiume kwa wa kiume kabisa. Sasa masala haya hawa jamaa ndio walioanza, wakawa ndio sababu ya kutuletea balbala na kuletea mashakili katika ulimwengu tunaoishi leo. Sayyiduna Nuh akafanya wajibu wake wa kuwalingania watu kama hawa, na alipoambia innakum latatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna arrijala shahwatan, ile fahisha yenyewe akaibayin, akaifafanua kwamba nyinyi kazi yenu ni kuwaendea wa kiume wanaume nyinyi, na mkafanya haja zenu na mkamaliza dharura zenu kwa wanaume, kitu ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amekikataza. Ukiisoma Suratul Ankabut ndio utapata tafsiri zaidi ya hawa qaumi Lut. Sura nyingine zote za Qur'ani zimewataja kwa fahisha hii ambayo kwamba innakum latatuna rijala shahawatan, lakini walikuwa wana matatizo mengine ambayo Mola ameyataja katika Suratul Ankabut. Ainnakum latatuna rijal wa taqta'una as-sabil wa ta'tuna fi nadikumul munkar. Katika Suratul Ankabut wametajwa kwa mambo matatu. Ainnakum latatuna rijal, nyinyi huendea wanaume, wataqta'una sabila, na nyinyi mwakatandia, watatuna fi nadikumul munkar, na katika baraza zenu mwafanya mambo ya munkar ambayo wenye busara wenye akili hawafanyi mambo kama hayo. Hebu tuiangalie Suratul Ankabut katika haya mambo matatu ambazo sura nyingine za Qur'ani zikiwataja kaumu Lut huwataja kwa jambo moja, atatuna dhukurana min alalamin watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, huendea wanaume mkata wanawake ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia kumaliza shahawa zenu na kumaliza starehe zenu. Lakini Suratul Ankabut imetutajia mambo haya matatu. Ainnakum latatuna rijal, nyinyi huendea wanaume. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wataqta'una sabil, na mwakata ndia. Dhahir katika wataqta'una sabil ni kwamba hawa watu pia walikuwa ni magaidi. Hii ndio dhahir katika hii aya. Qaumi Lut baada ya uchafu huu waliokuwa nao, na walikuwa na uchafu mwingine wa ugaidi. Wataqta'una sabil, husimama ndiani kuzikata zile ndia, lakini ugaidi wenyewe ilikuwa katika kulitilia nguvu hili hili, usimama barabarani wakiangalia misafara iliyopita yenye kupita, wakipambana na vijana wa kiume wakiwatukua, si kutukua mali za watu kama mashifta ambao kwamba leo tuwasikia hawa. Ilikuwa katika hiyo wataktauna sabila, ilikuwa ni vile vile kusubiri vijana wa kiume. Mufassiruna wengine wasema la, wataktauna sabil, na makata ndia, maana yake makata kizazi. Asabil maana yake hapa ni kizazi. Unapomwingilia mwanamume wataraji nini wewe? Unapopambana na kumaliza haja zako na mwanamume kama wewe, wataraji nini? Wataraji kizazi kibakie au wataraji kukata kizazi? Mwenyezi Mungu ameweka kizazi hupatikana kwa mwanamke, na wewe huna haja ya mwanamke, haja yako ni vijana wa kiume. Kwa hiyo wewe ni mmoja katika ambao wataktauna sabil, wakata ndia ya kizazi. Huwezi kupata kijana katika hali kama hiyo. Sasa ndiyo baadhi ya mufassirin wakatwambia wataktauna sabil, maana yake si ugaidi. Maana wataktauna sabila ni hili hili ambalo kwamba la kuendea wanaume, na mtu anapostarehe na mwanamume hataraji kupata kizazi. Kwa hiyo ilikuwa wakikata kizazi wao, wataktauna sabil, na wakikata kizazi. Qur'ani ikaendelea katika Suratul Ankabut, Mola akatwambia wataatuna fi nadikumul munkar, na katika baraza zenu mafanya mambo ya munkar, mambo ambayo wenye busara, mambo ambayo wenye akili hawafanyi mambo kama hayo. Sasa wanawazuoni Na kubainisha ni mambo gani, ni munkari gani huo. Wengine watuambia katika ulama tafsir, kanu yakhdhifuna bilhasa, walikuwa wakirusha vijiwe. Mtu akirusha kijiwe, basi yule kitaka mdara kijiwe kile kwamba ni wangu yule, ashafaulu katika kucheza kwake, karate imefaulu hiyo. Ilikuwa ni moja katika ile watatuna fi nadikum almunkar, walivyosema baadhi ya mufassirun. Wengine katika ulama tafsir watuambia watatuna fi nadikum almunkar, hawa watu walikosa ubinadamu mpaka ikawa katika majlisi zao yatadaratuna, hutoa riyahi, yani kilima ambacho kwamba hata Kiswahili hakifasiriki vile inavyotakikana, hukaa wakijitolea mariahi bila mtu kuona aibu. Mwingine mbele za watu mwenye murua wake, mwenye heshima yake, mwenye adabu yake, hawezi kutoka na riahi ila bahati mbaya. Lakini wao ilikuwa si chochote, mtu katika baraza kuinua guu na kutoa riahi zake. Hii ni moja katika walivyosema ulama tafsir, watatuna fi nadikumul munkar. Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam, ikawa ni kupambana. Watu ni hawa ambao kwamba qalabu sunnat Allah, sunna ya Mungu wameizubua, wataka kuishi vile wanavyotaka wao kwa madai kama tunavyosikia leo uhuru, mtu ana uhuru wake bana. Kwa hiyo mwanamume kumwoa mwanamume ni sawa, si ana uhuru wake bana? Si uhuru, masala si ya uhuru bana, huna uhuru wako bana. Yule Madame Roland, mmoja katika wanawake wa Kigharibi, siku moja aliulaumu sana uhuru, akawaambia namna hii: ayatuha alhurriyatu, ayatuha alhurriyatu, kam min jaraiman ikturfat, ni magaya uhuru, makosa mangapi yamefanywa kwa jina lako? Leo watu wafanya makosa mengi kwa majina ya uhuru. Mume na mume waoana, na ukiuliza ndani uhuru mtu afanye takalo. Wengine huzini wakaatwa, ukiuliza ndani uhuru mtu aweze kufanya takalo. Mbona watu wakitukana serikali na wakitukana viongozi, rais na mfalme, mbona hawaachi wakaambiwa ni uhuru? Fama li haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Mbona watu wakitukana viongozi, mtu asimame mtukane rais tu, mtu asimame atukane serikali, hawezi kuwatu akamwambia ana uhuru wake kusema atakalo, atafanyiwa namna mpaka atiwe mikononi. Kwa nini sehemu fulani kuna uhuru, sehemu fulani hakuna uhuru? Kwa hiyo si masala ya uhuru kwamba mtu mwanamume acheze na vijana wa kiume kwa madai kwamba ni uhuru kufanya atakalo. Hakuna uhuru, kuna sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam akapambana sana na watu kama hawa. Naelewa kwamba haikuwa ni watu kidogo, miji ilikuwa ni miji karibu mitano. Soma katika Al-Qur'anul Karim, kadhabat Ad alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa kadhabat Thamud wa Ad bilqari'a fa amma Thamud fauhliku bittaghiya wa amma Ad fauhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqawma fiha sar'a كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات. Soma uangalie almutafikat, soma katika tafsir Sawi, soma katika tafsir al-Jamal, soma katika tafsir al-Imam al-Qurtubi, uangalie almutafikat, vitongoji viliokondolewa na uone kwa majina Sabgha, Amura, Sadum na mingine ambayo kwamba vitongoji karibu vitano. Kwa hiyo Sayyiduna Lut alikuwa akipambana si mji mmoja, akipambana mara yuko mji fulani, watu wale kazi yao ni hiyo. Atoke pale ende kule, watu wale kazi yao ni hiyo. Atoke pale ende mahala fulani, atoke ende Sadum ambapo kwamba ilikuwa ndio asima, watu wale kazi yao ilikuwa ni hiyo, hawana kazi nyingine. Lakini Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam akapambana, aliwalingania, lakini watu hawa walikuwa ni wachafu mno. Maneno ya Sayyidina Lut yaliokuwa na hikma, maneno yaliokuwa na busara, wapi uliokuwa ni mzuri, haukuweza Kuwasaidia watu kama hawa. Mpaka Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam akakata tamaa, na akimwambia la in lam tantahi ya Lut latakunanna min almarjumin. Sikiza, kama huna maneno ila haya, latakunanna min almarjumin, tutakutandika mawe au funga mdomo wako, tutaki kusikia maneno hayo. Na lugha kama hizi mpaka leo zatumika. Lugha kama hizi ni kama Qur'ani namna alotuambia tashabahat qulubuhum, nyoyo zimefanana na mantiki katika baadhi ya watu hufanana. Hawataki kusikiliza maneno haya na wako tayari kupambana kufa kupona, ikiwa wapi ni kuelezewa liwati. Zungumzia mingine, lakini hakuna maudhui ila kuzungumzia ushoga bana, maudhui yako tele bana, lakini tutakwambia haya ni katika hayo maudhui yaliyo tele, bali haya ndio ya hatari zaidi yatakazungumziwa sana. Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam alipokata tamaa na watu kama hawa, na Mola akamuona kwamba risala ameitekeleza inavyotakikanwa, alitaka kumwokoa mja wake na kumkhafifishia ile dhiki aliyokuwa nayo, ikawa kaumi Lut ni kuangamizwa. Je, maangamizo yao yalikuwa namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma malaika. Malaika kwa sura za mabarobaro, si mabarobaro tu, hisani wujuh, wenye sura mzuri za kupendeza, rangi mzuri, kimo kizuri, sura mzuri, yani barobaro ukimwangalia masha Allah. Walaula idh dakhalta jannatak qulta masha Allah. Wakaja malaika ambao walikuwa na tamathul. Kama tunavyojua kwamba malaika ni viumbe ambao kwamba wameumbwa, khuliqu min nur, wameumbwa kwa nur, na mtu hawezi kuwaona malaika ila kama watafanya tamathuli na tashakuli, kujitoa katika ile hali yao alhala almalakia, hali ya kimalaika, kuja katika hali nyingine, waweza ukamuona malaika. Ndiyo nana Maryam, Jibril ambaye ndiye mkubwa katika malaika alipofanya tamathuli, nana Maryam alimuona, kama namna Qur'an aliyotuambia, fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Jibril alituma kwa nana Maryam, fatamathala laha, akajifanyia tamathuli Jibril kwa Maryam basharan, kuwa ni mwanadamu sawia aliyokamilika katika viungo na katika hali ya kibinadamu. Nana Maryam ikawa azungumza naye kama mwanadamu. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Malaika kama hawa wakawa na tamathuli ya kibinadamu, tena mabarobaro waliokuwa wazuri kabisa, wakaja kwa Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam nyumbani kwake. Na tarikhi yatuambia Sayyidina Lut alikuwa ana mtihani wa nje kupambana na hawa jamaa, na Mungu akampa na mtihani wa nyumbani. Mke wake naye ilikuwa yuko karibu na wale jamaa zaidi kuliko kuwa na yeye. Ikawa mke yule huambia Lut amesema atafanya kadhaa, Lut asema atafanya kadhaa. Na wageni hawa walipokuja, mwanamke yule kama tarikhi inavyotuambia alipanda kwa sakafu na kuwasha moto ili jamaa wajue kwamba kuna mali mpya imeingia. Wajua tena binadamu kwa kupenda mali mpya. Bas wageni kama wale walipokuja, Sayyiduna Lut ile mujarrad ya wageni kumjilia, fadhaqa bihim dhar'a, dhiki zikaanza kumwingia. La ilaha illa Allah, mimi katika miji hii kupata wageni kama hawa si hatari hii? Kwanza akawakilimu wale wageni, ikramu inayotakikana kuifanya Muislamu, lakini baada ya ikramu yote aliyoifanya ikawa dhiki sasa ishamwingilia, kwa sababu ajua jamaa zake hawatomsalimisha na wageni wale. Mwanamke mobaili yake ilikuwa ni kuwasha moto, jamaa washapigiwa simu, washaona kuna mali pia zishaingia wote hapo, kuna mali zishakuja pia hizo. Jamaa Qur'ani yatuambia wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at. Wajaahu qaumuhu, Wakamjilia Sayyiduna Lutu jamaa zake, walimjilia vipi? Yuhrauna ilayhi, yuhrauna ilayhi, wafanya haraka. Na hapa kidogo kuna masala ya kilugha tuwabainishe kidogo. Katika lugha ya Kiarabu kuna fi'l mabni lilma'lum na kuna fi'l mabni lilmajhul. Hizi ni qawaid wasomi wazielewa, lakini kitu ambacho napenda kutanabahisha ni kwamba katika lugha ya Kiarabu kuna fi'li nyingine sura yake ya kidhahir ni mabniyun lilmajhul, lakini hukumu yake ni mabniyun lilma'lum. Kama hii hapa tunaiona, wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi. Yuhrauna ukiangalia kana kwamba ni fi'l mudhari' mabni lilmajhul, lakini la, sura ni mabni lilmajhul, lakini ni mabniyun lilma'lum. Hii mudhari' mpaka mali yake, madhi yake vile vile, uhri'a ila fulan, utaifasiri kwa maana amefanya haraka, sio amepelekwa haraka. Ziko fi'li namna hiyo kadha wa kadha katika lugha, kama unaposema humma fulani, amepatwa ni homa fulani. Kwa hiyo ile fulani sio naibul fa'il katika lugha hapa, hapana. Ile humma fulani, humma sura yake ni ya majhul, lakini ni fi'l mabni lilma'lum. Kwa hiyo fulani itakuwa ni fa'il marfu', haiwi ni naibul fa'il. Haya kidogo ni masala ya kilugha. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, jamaa zake wakamjilia spidi kwelikweli, haraka. Mungu atuambia wa min qablu kanu ya'maluna sayiat, na kabla ya hapo walikuwa ni watu wachafu, ni watu wabaya, hawasikii mwadhini wala mnadi sala katika ule uchafu waliokuwa nao. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayiat. Wajua wageni washaingia tena vibarobaro vizuri. Nabii Lut alikuwa na jamaa wamekuja kwa spidi kabisa. Qala ya qaum haulai banati hunna athaharu lakum fattaqu llaha wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Nabii Lut sasa jasho laanza kumpita sasa, wageni wamekuja, wageni watakiwa wafanye ikram, wageni waheshimiwe katika dini na katika imani ni kumkirimu mgeni, lakini jamaa hawa waliokuja hawana ikramu, hawa ni kufanya mambo machafu kwa wageni kama wale. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutolea hikaya kwamba Sayyiduna Lut aliwaambia wale jamaa baada ya kuona namna ile, qala ya qauma haulai banati, jamani sikizeni, hawa wageni wangu wateni, banati hawa, banati zangu hawa, kama nyinyi mna shahawa nyingi, banati hawa tawatosha. Na wanaozuoni tafsiri kisha na wakaingia ndani wakatwambia haulai banati, ilikuwa sio banati zake wale aliowazaa, sababu banati zake waliowazaa ni wawili, wale jamani yuhrauna walikuwa ni wengi, lakini maana haulai banati, maana kuwa yeye alikuwa ni mtumi, wale wanawake waliokuwa pale mjini wote, yeye ni kama banati zake, yeye ni kama baba kwa wale. Kwa hiyo ndio akatumia lugha kama hii. Sasa jamaa washaambiwa namna hiyo, haulai banati hunna athaharu lakum, banati hawa ndooni tuozeshe, hawa ndio tahara, ndio safi kwa nyinyi, na ndio sunna Mwenyezi Mungu ni wanaume kupambana na wanawake. Haulai banati hunna athaharu lakum fattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wala tukhzuni fi dhaifi, msinitie khizaya katika wageni wangu. Alaysa minkum rajulun rashid, hakuna mwongofu katika nyinyi, hakuna mwenye busara katika nyinyi, hakuna mwenye akili katika nyinyi. Lugha kama hii ni nzuri, na utaona mara nyingi Mwenyezi Mungu akiharamisha kitu huweka badili, na ndiyo Uislamu unavyokwenda na ndiyo inavyotakikana katika maisha. Kijana kama ana kitu fulani acheza cha makosa, si uzuri kumkataza kama hukumwekea badili. Kama hukumwekea badili hatofanya kama yuko mbele ya macho, lakini akipata faragha atakwenda kufanya. Sasa Uislamu ukiharamisha kitu huweka badili. Sasa hawa wamekatazwa wale, lakini badili iko. Haulai banati hunna athaharu lakum. Sikiliza lugha walioitumia hawa jamaa, na ndio lugha ambazo kwamba walioondwa kwa liwati mpaka leo ndio lugha zao, hawasikii lugha. Kwanza wakiona vijana wa kiume nyute huwatoka, wakiona vijana wa kiume nyute huwatoka. Yule mmoja katika maimamu Said ibn al-Musayyib asema, idha ra'aita ar-rajula yuhiddu an-nadhara ila al-ghulam al-amrad, idha ra'aytum ar-rajula yuhiddu an-nadhara ila al-ghulam al-amrad fattahimuhu. Ukimwona mtu saa zote ni kuangalia vijana wa kiume, kuwa na shaka naye. Saa zote ni kuangalia vijana wa kiume, saa zote nataka kuangalia vijana wa kiume, tena vijana wa kiume wale wasiokuhusu. Kama ni vijana wa kiume ni kukuhusu, ni wanao, vijana wa akhti yako, vijana wa ndugu yako, ni mahala pake. Hakuna atakayekukudhania vibaya na wanao, hakuna atakayekukudhania vibaya na vijana wa ukhti yako. Lakini wewe saa zote ni vijana wa kiume wasiokuhusu. Wewe lengo lako ni nini? Lengo lako ni nini wewe? Barazani vijana wa kiume, safari zako vijana wa kiume, wala hawakuhusu wewe. Una hatari katika mujtama. Hiyo ni alama moja na ni ishara moja kuonyesha kwamba wewe huko sawa, wewe huko sawa, yaonyesha. Na waangalieni watu, mtaona kweli hata wakiambiwa hawasikii lugha. Kwa hiyo Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam, baada ya kuambia maneno haya, wale jamaa walimwambia, qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid. Sikiza bwana, tusipigizane mayowe hapa. Laqad alimta, wayua moya kwa moya, ma lana fi banatika min haqq, hao banati zako waliotushiria hatuna dharura nao, kwani hatujui kama wako? Mbona hata siku moja hatuja kujilia? Kwa hiyo wa innaka lata'lamu ma nurid, dharura yetu waijua shekhe, usitusumbue, tupeke huku kutumisha huku, wajua sisi ni kina nani na lengo letu ni nini. Kwa hiyo tutimizie muradi wetu. Nabiullahi Lut dhiki zimemwingia, qala law anna li bikum quwwatan au awi ila rukni shadid, tamani kuwa na nguvu apate mahala pazito kutegemea watu hawa wageni wake wasalimike na watu kama hawa. Kumbe wageni wale si binadamu wa kawaida, wageni wale ni malaikatu Rahman. Wakampoza Sayyiduna Lut, qalu ya Lut inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka, sisi ni mitume wa Mwenyezi Mungu, sisi ni malaika tumetumilizwa, usiwe na dhiki, hakuna yoyote ambaye aweza akakufanyia baya katika hawa. Na angalia uslubu ya Qur'an, angalia hii uslubu ya Qur'an, inna rusulu rabbika lan yasilu ilaika. Vipi? Kwani hawa ilikuwa wamtaka Lut, wawataka hawa wageni? Mbona Qur'ani haikusema lan yasilu ilaina, imetuambia lan yasilu ilaika, kwani yeye ndio mwenye kutakiwa? Sasa angalia uslubu ya Qur'ani, mbona maneno yamekuja namna hii? Inna rusulu rabbik, sisi ni mitume Mola wako, lan yasilu ilaik. Wanawazuoni wa tafsiri watuambia malaika hawakusema lan yasilu ilaina, walimwambia lan yasilu ilaika kwa sababu ilikuwa ndani kuna inasi kumpumbaza. Sisi ni malaika hawezi kutupata, lakini pia uelewe, wakitukosa sisi na wewe kukudhuru hawawezi kukudhuru, ndio maana yake. Sisi hawatupati na wewe pia tukupabishana mapema kwamba hawawezi kukudhuru, lan yasilu ilaika. Ndio sababu ya nini hii istimali iliyokuja hapa, inna rusulu rabbik lan yasilu ilaik, hawakusema lan yasilu ilaina. Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam akapewa bishara hiyo. Malaika wale fatamanuhu, wakamtuliza na kumwambia usiwe na hofu. Lakini jamaa walipoona muda umekuwa ni mrefu, Lut aenda huku akirudi huku, akisema hili akiata hili, Qur'ani isome mahala kwingine. Mwenyezi Mungu atuambia jamaa walijaribu kutumia maguvu. Sasa hakuna mambo ya kusubiri tena, unaochelewesha wewe. Sisi tumekuwa kwa malengo yetu na malengo yenyewe hayajua, kutupeka huku akitumisha huku. Walaqad rawaduhu an dhaifihi fatamasna a'yunahum fadhuqu adhabi wa nudhur. Walitumia maguvu, walitumia nguvu sasa kutaka kufika kwa wale wageni ambao wageni wenyewe walikuwa ni malaika, lakini Mwenyezi Mungu atuambia walaqad rawaduhu an dhaifihi fatamasna a'yunahum. Mwanzo wa maangamivu ni kwamba Mungu aliwafanya vipofu wote, pale wataka kuvamia milango na Mungu akafumba macho. Kwanza aliwafanya hilo, walaqad rawaduhu an dhaifihi fatamasna a'yunahum, waliwataka wale wageni wa Bado kadhia yaendelea. Baada ya Mwenyezi Mungu kuwafanyia hivyo, kisha likafuatia lilofuatia ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala, malaika kama hawa katika masura nyingine walipitia kwanza kwa Sayyidina Ibrahim kabla hawajaenda kwa Sayyidina Lut. Na walipokuja kwa Sayyidina Ibrahim, hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ajlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun fawjasa minhum khifa qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim. Malaika hawa kwanza walipita kwa Sayyidina Ibrahim, wakazungumza na Sayyidina Ibrahim, wakampa bishara Sayyidina Ibrahim, kisha malaika wale kama Sayyidina Ibrahim, sisi kuna mahala kuna kazi kubwa tumetuma tuna kuifanya. Qala fama khatbukum ayyuha almursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lilmusrifin. Sisi tumetuma kwenda kwa kaumu Lut, kwenda kuwaangamiza. Na Nabii Ibrahim aliposikia habari ile akababaika. Qala inna fiha luta qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahla. Nabii Ibrahim akamwambia, jamani, kuna na Lut ameniamini, kuna Lut ni kijana cha ndugu yangu. Malaika akamwambia usiwe na mushkili, lanunajiyanna Lut, tutamuokoa na waliomwamini tutaokoa, lakini wale wengine sisi tutawaangamiza kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo malaika kama wale ambao walikuja kwa sura kama hizo, kama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, ikawa ni sababu ya wale kaumu Lutu kuangamizwa. Na Qur'ani katika kuangamiza kaumu Lut imetaja kwa sura nyingi sana, na moja ni pale Mola alipotuambia faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mamdud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Faja'alna 'aliyaha safilaha, vitongoji vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviita wal mu'tafikat, wajaa fir'aun wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a. Mahala kwingine Mwenyezi Mungu akatuambia katika sura wan-Najmi, wal mu'tafikata ahwa faghashaha ma ghasha fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara. Vitongoji vilivyopondolewa na Al-Qur'an yufassiru ba'dahu al-ba'd, kupondolewa kwenyewe aya hii ndiyo yafasiri wal mu'tafikat au wal mu'tafikat ahwa. Mola atuambia faj'alna 'aliyaha safilaha, vitongoji vile tukafanya juu yake ni chini yake. Wanaozuoni wa tafsiri watuambia Jibril alayhi salatu wassalam iqtalaa tilka almadain, alizisimua vitongoji zile akazipandisha mpaka juu huko, kisha akazizugua, ikawa ni rasan ala aqib, kitotini maguyu, zikawa namna hii vitongoji kama zile, jamaa wote wakaangamizwa. Faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik. Mwenyezi Mungu akateremshia vijiwe vya udongo uliokuwa ni mkavu ambavyo vimetiwa na majina, hiki ni cha fulani, hiki ni cha fulani. Walikuwa ni wangapi? Al-Imam Ibn Kathir asema qila kanu 400 wa qil kanu 4000 wa qil kanu 5000. Al-Imam Ibn Kathir amesema hivyo. Wengine wasema alikuwa ni 400 wale, wengine wasema alikuwa ni 4000, wengine wasema alikuwa ni 5000. Lakini Al-Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni katika An-Nubuwah wal Anbiya asema kanu 400,000, walikuwa ni 400,000. Katika An-Nubuwah wal Anbiya mtu asome ya Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni asema vitongoji vitano vile watu wake walikuwa ni watu 400,000, ndio ambao kwamba faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandudin Musawwamatan inda rabbik wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Kifungu hiki wama hiya min adh-dhalimina bibaid, hebu tusimame kidogo katika kukichunguza. Wale washangamizwa lao limekwisha, ni motoni, ila nari jahannama khalidina fiha abadan. Lakini Mola atwambia wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Wama hiya, haikuwa hali ile waliofanyiwa wale, adhabu ile walioadhibishwa wale, min adh-dhalimina, kwa wale madhalim katika umma mwingine watakao kufanya kitendo kama kile, bibaidin, adhabu kama hiyo haitokuwa mbali na wao. Sasa tuangalie umma huu, tuangalie albashariyatu fi waqtina almuasir, binadamu leo katika kadhia kama hii waishi namna gani? Kaumu Lut wameangamizwa wakiwa ni 400, wakiwa ni 4000, wakiwa ni 5000, wakiwa ni 400,000 kama alivyosema Sheikh As-Sabuni, lakini wale waliangamizwa. Je, kuangamizwa kaumu Luti wale ndio liwati imekuisha? Dha huwa suali. Liwati bado yaendelea. Uchafu kama huu mizizi yake imekuwa na nguvu sana hivi sasa, na kama nilivyosema kwamba ni kadhia basharia alamia, ni kadhia ya binadamu kiulimwengu, si ya Waislamu. Zamani ilikuwa kuna watu wenye chuki zao na Uislamu, wenye bughudha zao na Uislamu, wengi walikuwa kadhia hii wakiiambatisha na Uislamu. Kwa hakika ni dhulma kuambatishwa na Uislamu, hata kama kuna Waislamu fulani, na taban ni kadhia wengi ambao kwamba waifanya watu wakubwa wakubwa kidini, wakubwa wakubwa kidunia, wakubwa wakubwa kiserikali. Hii ni kadhia ambayo kwamba waendelee nayo, lakini hata kama wale waendelea na kadhia hii na ukubwa waliokuwa nao na wakawa wao ni Waislamu, si haki kadhia hii kuambatishwa na Uislamu, kwa sababu wale wamekwenda kinyume cha maadili ya Kiislamu. Lakini kuna watu ambao kwamba wana chuki zao na Uislamu, kadhia hii saa nyingine waiambatisha na Uislamu. Lakini angalia Mwenyezi Mungu kutaka kujibu. Leo hivi karibuni tulisikia katika vyombo vya habari watu wawili wenye jinsia ya Kenya, mume na mume walioana, ikatangazwa katika vyombo vya habari wale walikuwa ni Waislamu. Na ni masala kila mmoja aelewa. Kwa hiyo ni kadhia alamia basharia, si kadhia islamia alamia, la, kadhia alamia basharia ya kibinadamu. Aweza kuwa ni Muislamu, aweza kuwa si Muislamu. Leo katika madhahib, almadhahib almasihia, kuna baadhi ya madhahib ambao wale mabishop na wakubwa wa kikanisa wamejitangaza wazi katika ushoga na ubasha, si Waislamu wale. Kweli Waislamu wenye kufanya uchafu huu wako wengi, lakini hakuna hata msikiti mmoja uliojitangaza kwa kadhia hiyo. Hakuna hata skuli moja ya Kiislamu, madarasa moja iliyojitangaza kwa kadhia hiyo. Na wako watu katika misikiti ni hatari, ni uchafu mtupu. Kuna watu ni maimamu hutusalisha, lakini ni wachafu, ndiyo kazi yao, ndiyo vitendo vyao. Kuna watu ni mudaraul madaris, viongozi wakubwa katika madaris, ndiyo kazi yao na ndiyo uchafu wao, na ni hatari. Hebu sawi tukua taswira hii, mimi kama mzazi nimekuletea mwanangu unisomeshee aje afanye kazi, awe ni kiongozi wa kulingania umma ila Allahi azza wa jalla. Nimekuwekea kijana yule, wanaambia miaka 5 atasoma, miaka 7 atasoma, yalla miaka 10. Mimi najua baada ya miaka hiyo nina kijana atakao kufanya kazi ya dawa, nina kijana ambao kwamba itakuwa ni kama Qur'ani ilivyosema, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Leo baba yule alokuamini kukuletea kijana chake, kijana anomtaraji kuja kuwa ni daia, kijana anomtaraji kuja kuwa ni imamu fil masjid, kijana anomtaraji kuja kuwa ni khatibu yaum aljumaa.
Ni tairi ambalo kwamba nati zimefunguliwa, viungo regerege. Ni haki hiyo jamaa? Ni sawa hivyo? Angalieni uzito wa kitendo kama hiki. Kwa hiyo wako watu ndio kazi yao katika maskuli walimu wakubwa, katika madarisi walimu wakubwa, katika masajidi maimamu wakubwa, kazi zao ni hizo. Lakini mpaka sasa hakuna msikiti ambao kwamba umejitangaza hivyo, hakuna skuli iliyojitangaza hivyo, hakuna mudiri aliyojitangaza hivyo. Lakini viongozi wa makanisa na madhehebu fulani wajulikana, wamejitangaza moja kwa moja, pala watu nje kabisa. Sasa hii si kadhia islamia, la, hii ni kadhia alamia basharia, ni kadhia ya kiulimwengu ya binadamu. Sasa binadamu waelekea wapi katika uchafu kama huu? Mtume alayhi salatu wassalam, wale kama tulivyoashiria kwisha nao waliangamizwa, wamemalizika, lakini liwati haijamalizika. Na kula tukenda liwati hutia mizizi. Leo imekuwa ndani ya majumba wazazi, mzazi ana hadhari na kijana cha kiume kuliko kijana gani? Kuliko kijana cha kike. Na kama huna hadhari, tukwambia kuwa na hadhari. Kama mzazi wewe bado huyatanabahi, tukutanabahisha. Kama bado hujaamka, tukuamsha. Kuwa na hadhari na kijana chako cha kiume. Kuwa na hadhari na kijana chako cha kiume. Yule ambao kwamba wamtaraji, kama wewe uko ofisini, baada ya muda atakuja kwa ofisini afanye kazi yako, basi baada ya muda itakuja kuwa hawezi hata kukaa, kukaa hawezi. Wamtaraji uko msikitini atakuja kukusaidia, baada ya muda utamwona amekwisha lake. Ni kama Ustaz Shabani ametuashiria hapa, kuna vijana leo kwa madrasa utaona nyute za watoka mikono atetemeka, wala hakuna ubaridi, hakuna ubaridi atakuwa. Na leo kuna vijana wengine hawatumii madrugs, lakini kuna watu mabepari wamejitolea kuwaharibu vijana watu. Vijana wale utawaona afadhali wale madrugs kuliko hawa, namna walivyokuwa na hatari watu wale katika mujtamaati. Mtume alayhi salatu wassalam amelaani kitendo hiki, na akatwambia Mtume alayhi salatu wassalam, akhwaf ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lut, hofu zaidi ambayo kwamba naichelea kwa ummati wangu ni kitendo cha liwati. Hiyo ndio hofu zaidi naichelea kwa umma wangu, ni kitendo kichafu zaidi Mtume anachokiogopea. Leo umma huu Mtume alikuwa akiogopea kuingia katika kitendo kama hiki, leo umejitosa huko katikati kabisa ya uchafu kama huu. Hakuna haja kutaja miji, hakuna haja kufaa, lakini ni kitendo ambacho huwezi labda kwenda hatua nyumba 20 ikawa labda kuna mahala kuliko kuna nyumba zote 20 zile zimesalimika. Ni ucha tena watu na kujinaki bana, watu hawajali na watu kutoa na magharama kwa sababu ya kuharibu vijana wa watu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, mal'unun man amila amala qaumi Lut, mal'unun man amila amala qaumi Lut, mal'unun man amila amala qaumi Lut. La'nun mukarrar, laana Mtume aliyoikarrir. Mal'un, amelaaniwa. Man amila amala qaumi Lut, mwenye kufanya kitendo cha liwati. Mal'un, amelaaniwa. Man amila amala qaumi Lut, mwenye kufanya kitendo cha liwati. Mal'un, amelaaniwa. Man amila amala qaumi Lut, mwenye kufanya kitendo cha liwati. Ni nani anatuambia haya? Ni mwanasiasa fulani? Ni doktor fulani? Ni profesa fulani anatuambia? Au ni mfalme fulani? Au ni rais fulani? La, ni annabiyu almasum, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Mtume alayhi salatu wassalam, annabiyu almasum, ndiye mwenye kutuambia maneno kama haya. Kwa hiyo maashara almuslimin, hii ndiyo liwati, hawa ndiyo qaumi Lut, namna Mwenyezi Mungu alivyowafanya. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid, wama hiya min adh-dhalimina bibaid, wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Na kama pengine waghurika, mbona Sisi tukiinukia kuna wazee fulani, kuna watu fulani ndio kazi yao. Sisi tumeingia ni mtandao, sababu ni mtandao sasa. Sijui kama ushaingia kwenye internet haujaingia, lakini mtandao wajulikana kina fulani na fulani na fulani na fulani ndio kazi zao, wala hawana habari wala hawasikii wala hawajali. Pengine waweza ukaja mbona ikiwa Qur'ani yatuambia wama hiya min adh-dhalimina bibaidi, mbona fulani alitutangulia hatukusikia alipata chochote, fulani alitutangulia hatukusikia kama alipigwa majiwe kama wale fulani, na mimi mwenyewe nafanya, mbona? Pengine waweza ukawa na mantiki kama hiyo na lugha kama hiyo, tukwambia Qur'ani ni Qur'ani, wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Adhabu haiko mbali na wale mabwana, na adhabu yaanza tadrijian. Wale kwani walifanya nini kwanza? Fatamasna a'yunahum walaqad rawaduhu an dhayfihi fatamasna a'yunahum fadhuqu adhabi wa nudhur. Mungu kwanza aliwafuta macho, hawaoni, na wewe kwanza Mungu kuondosha haya ikawa hujali. La kwanza hufutwa haya, na waangalieni hawana haya, waangalieni hawana nur. Wataipataje nur? Utaipataje nur na wewe kazi yako ni liwati? Haya hawana wala hawawezi kuwa na haya, nuru hawana wala hawawezi kupata nuru. Waangalieni wako na wajulikanwa, wako watu ambao kwamba ndiyo kazi yao wajulikana. Katika mchango tulioutoa sisi katika maudhui haya tuliandika mashairi haya. Hizi ni shairi ambazo mimi ndio nilizozitunga, zasema: la'ana liwata ilahuna aljabbaru wa jazaa'u muqtarifi liwati an-naru yuda dhalilan fi jahannama khasiran mutahassiran waqihan wa bi'sa ad-daru. Hizi ni shairi zangu na mimi ni mchango nimetoa katika maudhui haya. Nini maana shairi hizi? Laana liwata, ameilani liwati ilahuna, Mola wetu Aljabbar. Angalia Aljabbar mahala tulipoweka, sababu majina Mwenyezi Mungu huangaliwa na mahala pa kuweka. Kuna mahala Mwenyezi Mungu hujisifu kwa rahma, sababu mahala pale pataka rahma. Angalia katika Suratu Rahman, Ar-Rahman allama al-Quran, allama al-Quran yataka rehma, ndio akaanza kwa Rahman. Hakutuambia Al-Jabbar allama al-Quran, Al-Mutakabbir allama al-Quran, Al-Qahhar allama, si mahala Al-Mutakabbir ina mahala pake, Al-Jabbar ina mahala pake, Al-Qahhar ina mahala pake, Ar-Rahmanu ni sifa, ni jina la Mwenyezi Mungu lina mahala pake pa kuwekwa. Kwa hiyo majina, sifa za Mwenyezi Mungu, kula jina na kula sifa huwa kuna mahala hunasibiana. Katika mahala hapa huwezi kusema laana liwata ilahuna arrahman wa laana liwata ilahuna aljabbar. Mola ambaye kwamba ni aljabbar ndiyo aliyolaani liwati. Wa jazaa'u muqtarifi liwati annaru, malipo ya yule mwenye kufanya liwati ni kuingia motoni. Wa jazaa'u muqtarifi alliwati annaru, malipo ya mwenye kufanya liwati ni motoni. Yuta dhalila, ataletwa fil hali ni mnyonge, fi jahannama, kuletwa katika moto. Khasiran, amekhasirika. Mutahassiran, mwenye kujuta. Waqihan, mandhari maovu, sura chafu zimebadilika. Wa bisa dar, na nyumba mbovu ni mtu kuingia motoni. Sasa ndugu yangu, umeridhia kuna mahala kama hapa kwa sura kama hii na hali kama hii? Bas, kama hujaingia, ilikuwa una fikra na mawazo, rudi nyuma. Kama umeingia, mlango wa toba Mwenyezi Mungu hajaufunga. Mlango wa toba hujafungiwa, lakini angalia ni vijana wangapi waliowaharibu ambao walikuwa ni amali katika mujtamaa, wakitarajiwa kuwa ni duat, wakitarajiwa kuwa ni aima, wakitarajiwa kuwa kadhaa kuwa kadhaa kuwa kadhaa. Leo hawakuwa kadhaa, hawakuwa kadhaa kwa sababu ya wewe. Fikiria, una hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara Mungu amekuwekea starehe bwana. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum. Maulana Sha'rawi katika kuwazungumzia qaumi Lut na kuizungumzia liwat asema, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zina Mwenyezi Mungu ameiita fahisha, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kwa hiyo zina Mwenyezi Mungu ametuambia tusikurubie, na ila yake innahu kana fahisha, sababu zina ni fahisha. Na liwati nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ameiita ni fahisha. Walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata. Kwa hiyo ukiona zina na liwati zimepambana katika nini? Zimepambana katika alfahisha. Walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Zina msikurubie ni fahisha, na wale walikuwa wakifanya fahisha. Lakini Maulana Sha'rawi asema alliwat ni alfahishatul murakkaba, ni fahisha lakini murakkaba kushinda zina. Maneno Maulana Sha'rawi. Kwa nini? Asema kwa sababu zina ni fahisha, imewekewa hadi ni sheria, lakini pengine ule unaozini naye waweza ukaamua yauma min al-ayyam ukarudi kwa Mwenyezi Mungu na ukaona kwa nini nisimuoe huyu, ukamuoa na yafaa kumuoa, pamoja na kuwa kuna ahwali fulani ambazo fuqaha wamezungumzia, lakini waweza ukamuoa. Lakini Maulana Sha'rawi akwambia yule unaofanya naye liwati, ambayo liwati pia ni fahisha, kuna siku waweza ukaamua basi afadhali tusiendelee na liwati, tuoane. Mtaoana vipi? Hapa waweza ukabadilisha msimamo ikaingia halali, na yawezekana. Lakini kwenye liwati ambayo kwamba ni fahisha nayo vile vile yaweza kuingia halali ya kufaa kuoana? Haiwezekani. Ndio Maulana Sha'rawi akatwambia alliwat ni alfahisha kazina, lakinahu fahishatun murakkaba. Liwati ni fahisha kama zina, sababu zote Mola amezisifu kuwa ni fahisha, lakini liwati ni fahisha murakkaba, sababu haina ndia ya kuweza kuwa halali kabisa. Na ndio hiyo wataktauna sabili, ni kukata kizazi. Nini hukumu ya mwenye kufanya liwati? Tumalize mambo yetu. Wanazuoni wamezungumzia sana katika hukumu ya mwenye kufanya liwati. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Ad-Da wa Dawa, maradhi na dawa, ni kitabu muhimu mtu akisome. Ad-Da'u wa Dawa, maradhi na dawa. Kila kitu ametaja. Zina ni maradhi, dawa yake ni kadhaa. Nifaqi ni maradhi, dawa yake ni kadhaa. Liwati ni maradhi, dawa yake ni kadhaa. Sisi nini ni maradhi, dawa yake ni kadhaa. Ad-Da'u wa Dawa ni kitabu cha Imam Ibn al-Qayyim, kitabu kizuri muhimu sana mtu kukisoma kitabu hicho. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Ad-Da'u wa Dawa kuizungumzia liwati na kuelezea nini hukumu ya liwati, mwenye kufanya liwati, fa'ilan kana au maf'ulan, akiwa ni mwenye kufanya au ni mwenye kufanywa, nini hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema wana wazuoni wametofautiana. Kuna wengine waliosema kwamba hukumu yake ni an yuhraqa bin-nar, ni achomwe kwa moto tu, kia moto basi. Na akataja yeye Imam Ibn al-Qayyim kwamba Sayyiduna Khalid ibn al-Walid siku moja alimwandikia barua Sayyiduna Abu Bakar katika khilafa yake, na yeye Sayyidina Khalid tunajua alikuwa ni kamanda mkubwa hasa katika khilafa ya Sayyidina Abu Bakar. Futuhati nyingi zilipatikana katika mkono wake, na alikuwa ni hodari sana katika vita, mpaka ule mzungu mmoja Mr. Hindenburg akamsifu sana Khalid, akasema inna Khalid ibn al-Walid ustadhu sur'ati fil harb, ndiyo mwalimu wa haraka katika vita. Yani ukitaka vita vile haraka na ushindi upatikane kwa haraka, wacha Khalid aingie kwenye uwanja, utaona mambo yake. Hindenburg mzungu amsifu Khalid ibn al-Walid kwamba ni ustadhu sur'a fil harb. Khalid ibn al-Walid siku moja Sayyidina Abubakar kwamba kumepatikana mwanamume yurkab kama turkabu almar'a, apandwa kama anavyopandwa mwanamke. Sasa nini hukumu ya kufanyiwa mtu huyu? Sayyidina Abubakar akawakusanya masahaba akiwemo Sayyidina Ali bin Abi Talib, wakasema hili ni jambo ovu, halikufanywa ila ni umma fulani, umma ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametutajia adhabu yake. Kwa hiyo huyu hakuna la kufanywa ila ni atiwe moto bas. Akaishiria kwamba fa uhriqa bin-nar. Na Al-Hafidh Al-Mundhiri katika At-Targhib wat-Tarhib akataja kwamba wa ahraqa bin-nari arba'atun min al-khulafa, kuna makhalifa wanne waliwachoma watu waliofanya liwati wakati wao. Haya ameyataja Al-Hafidh Al-Mundhiri katika At-Targhib wat-Tarhib mujallad ya 3 katika mlango wa liwati, mtu akisoma atayaona masala haya. Khulafa yenyewe akasema Abu Bakar as-Siddiq wa Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Zubair wa Hisham ibn Abd al-Malik. Asema hawa wakati wao kwa makhalifa ahraqu al-lutiyina bin-nari, waliwachoma kwa moto waliofanya liwati. Haya ameyataja Al-Hafidh Al-Mundhir katika At-Targhib wat-Tarhib. Na huyu wanne ambaye ni Hisham ibn Abd al-Malik, yeye asema, Hisham ibn Abd al-Malik yasema laula anna Allah subhanahu wa ta'ala dhakara al-lutiyya fi al-Quran ma saddaqtu anna ar-rajula yaqa'u 'ala ar-rajul. Lau Mwenyezi Mungu asingelihitaja liwati ndani ya Qur'ani, Hisham ibn Abdul Malik asema lau Mwenyezi Mungu asingelihitaja liwati ndani ya Qur'ani, nisingeliamini, nisingelikubali kwamba mwanamume aweza kufanya nini kumparaga mwanamume. Lakini Mungu ametaja ndio nimeamini, lakini lau sikutaja nisingelisaddiq kama kweli mwanamume aweza kumparaga mwanamume mwandani wake. Kwa hiyo wengine wamesema hivyo, wengine wasema, na ndio madhhabu ya Imam Shafi'i, kwamba hukumu ya liwat ni kama mfano wa zina, kama aya tulizosoma kwamba Mwenyezi Mungu zina ametuambia ni fahisha, na liwati nayo ameitaja kuwa ni nini? Ni fahisha. Sasa zikiwa zote ni fahisha, haki ya zina yajulikanwa. Akiwa azani ni almuhsan hufanywa rajmi mpaka kufa, ikiwa azani ni ghairu muhsan hupigwa miata jalda wa taghrib am, pigwa mbati 100 na kutolewa mjini pale mwaka mzima, awe nje, kazi alizozoea, watu waliozoea, mazingira aliyozoea, awe hayapati huko nje, ametolewa kabisa. Sasa wengine wasema kwamba hukumu ya liwati itakuwa ni kama hukumu ya zinaa. Akiwa ni muhsan yule aliyofanya liwati, basi itakuwa ni arrajm, atafanywa rajm mpaka afe. Akiwa ni ghairu muhsan yule aliyofanya liwati, atapigwa mboko 100 kama mfano wa mzinifu wa ghairu muhsan, kisha taghribu am, atolewe mjini pale mwaka mzima, akae mahala kwingine huko, akija aone hali ni nyingine, na watu wakimwona pesa tajabu, ulikuwa uko wapi wewe? Mbona huonekani ilikuwa? Hii ndio alosema baadhi ya wanazuoni. Almuhimu ni kwamba wanawazuoni katika hadi ya liwati wametofautiana, lakini wote wamekubaliana kwamba huuliwa. Man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bih, yoyote mtakayekumpata afanye liwati muweni alfa'il na muweni almaf'ula bih. Sasa wametofautiana katika zile njia za kuua. Wengine wasema katika wanazuoni kutaangaliwa jengo refu katika mji, mathalan Mombasa, watuangalie kama Bibatawa lile, aatilishwe kutoka juu kule mpaka chini pale, wayutba bil ahjar, na huko kila majiwe mpaka afie mbali hapo. Hakuna kusikitikia. Wasikitikia kwa nini? Mtu atuharibia mujtama, wamsikitikia kwa nini wewe? Waingiwa ni husni kwa ajili ya nani? Liman tahzan, liman hadhihi shafaqa, liman hadhihi rahma. Ni nani unamsikitikia? Yeye alikuwa asikitikia jana za watu, asikitikiwa nini yeye? Kwa hiyo aangalie mji, nyumba kubwa katika ule mji pale, basi atilishwe kutoka nyumba ile mpaka chini, kisha akisikilia chini na majiwe amfuatilia mpaka tuhakikishe kwamba amefanya nini, amemalizika. Na waliotoa hukumu hii wameitumia ile aya faja'alna 'aliyaha safilaha, yani walipandishwa mpaka juu kisha wakazunguliwa, wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mandud Muslimin, nasihatun ghaliyatun minni ila nafsi awalan wa ilaykum jami'an. Nasaha, liwat hatuwezi kuikanusha. Liwati ni kitu kiko wazi, na maadui wa vijana wajulikanwa. Na la ajabu ni kwamba kuna wengine huwa ni msiada. Hii ndio hatari sasa. Kuna wengine wao hujitolea kuwatukulia watu vijana za watu na mabarabara kuwaletea wapate kuwaharibu, na wajulikana pia watu sampuli hiyo, na ni kazi zao wafanya namna hiyo. Hali hizi zote ziko. Sasa sisi la kufanya ni nini? Usifurahike kumwona kijana cha mwandani wako ameharibika. Ah, fulani amepatikana, kwa nini? Mwanawe si yule, ana nini? Ah, kuna habari hasina kadhaa ala, na wapiga ngoma wasikia raha. Si sawa. Yataka ukimwona kijana cha mwandani wako ameharibiwa, kama ni kuhadawa, ni kufanyiwa lolote. Na vijana wa sasa, yani mtego mkubwa anaoshikiwa ni kuhadawa. Mtego mwingine, vijana ataka starehe na za kustarehea hawana. Ataka kuwa na simu nzuri, ina kamera, ina hivi, ina hivi, simu ile hana, na ana lazima aipate. Pakaduzi liko kule, angalia. Jambazi liko kule, angalia. Sasa atafanya nini barabara ule? Kesho barabara wako kuingia nyumbani ana simu, wewe baba mwenyewe huna, sababu wewe hukuipata kwa njia ile, lakini yeye muulize umepata wapi? Ah, ami yangu sio amenipa, rafiki yangu kwa Toronto amenitumia, sijui nani yangu ameletea, sijui nani yangu. Kumbe kuna lile jambazi, kuna lile adui kubwa kule, ndilo ambalo kwamba limempatia simu ile baada ya kumfanyia kadhaa. Sasa vijana wataka starehe, vijana wataka simu leo, vijana wataka hivi, ataka t-shirt fulani mzuri, ataka kiatu fulani kizuri. Pengine nyumbani baba ni maskini, baba mnyonge, kijana ule maskini, endao kupambana na lile adui kubwa kule ambalo limepevuka katika uadui. Kuna maadui wengine wamepevuka katika uadui wao kwa vijana wa kiume. Ule amwambia si mobaili tu, licha moya hata 11 nitakununulia, walakin bishart, walakin bishart. Ayu shartin huwa? Ashartu kadha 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 kadha. Oh, nini ni nini? Sasa hali kama hii, maashara almuslimin, hali ya vijana wetu mabarobaro, hasa sababu liwati ni vijana wetu wa kibarobaro, pamoja na kuwa na wanawake nao wameingia, mabanati wameingia katika hali ya kusikitisha. Leo banati, subhanallah, ukwambia bana, mimi nitasumbua msafara. Kwa nini? Nitaka huku siku nikiolewa wazazi wangu wafurahi. Na akaonekana binti mtaani ni mwasharati kweli kweli, watu wote wamekata tamaa, ule si mwanamali ule, lakini siku ya kuolewa akaonekana mwanamali. Imekuwaje? Imekuwaje? Kwa sababu ilikuwa huzungua msafara. Na haya ni mambo yako jamaa, na sisi wakuambiana ni sisi wenyewe, wakurekebishana ni sisi. Tuambiane matatizo tulionayo. Wanawake banati zetu huzungua misafara kwa sababu ataka siku ya kuolewa baba na mama furahi kuwa ni mwanamali, na huku ataka na starehe nyingine, kwa hiyo msafara huzungua. Vijana wa kiume ndio hao wataka starehe na cha kufikia kwenye starehe hawana. Maadui wamesimama, wako tayari kuwahakikishia starehe zao zimetimia, lakini kwa masharti yao yatimie, na masharti ni hayo. Na wewe kama mzazi una wajibu, mwanao ameingia nyumbani na kiatu sicho ulichomnunulia, wala hukumbuki kumnunulia, muulize chatoka wapi hicho kiatu. Ana simu, wewe baba mwenyewe simu ile huna, muulize mwanao, min aina mobile hii, jawali hii toka wapi mwanangu? Na tarbia huwa namna hiyo. Sikilizeni Sayyiduna Zakaria, Suratu Ali Imran. Na Maryam ni nani alomlea? Jamaa walishindana, kukapigwa kura, anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Nabii Zakaria alimlea Maryam. Tena kumlea kwenyewe alikuwa amemwekea mahala maalum, huko katika mihrab hatoki, wala hakuna yote mwenye kuingia pale, ni yeye tu. Sio baba na zetu leo, ukienda mashariki yuko, ukienda magharibi yuko, ukienda janubi yuko, ukienda shamali yuko, ukienda Juu yuko, kenda chini yuko, yule ilikuwa uko mahala maalumu, harangi mabarabarani, uko mahala maalumu. Msikilize mwenye kumlea. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, hapo ndio mahala aliwekwa, hatoki, hatembei barabarani. Lakini Zakaria akiingia katika mihrab ambayo ndani yuko Maryam, wajada indaha rizqa, umeona kuna chakula ambacho hakumbuki kumpelekea. Asemi amenipunguzia kazi. Ndio mababa wengine wenye zishaa wasiokuwa na akili, akimwona mwanawe wa kike amebadilika, mwambia amempunguzia kazi bwana. Kama ana rafiki yake umpa, sikupunguzia kazi. Sikupunguziwa kazi baba, funua akili, ni kuongezewa kazi. Kesho atakuwa na tumbo la mimba hoyo, nyani amezidishwa kazi. Ufurahikie umepunguziwa kazi, umeongezewa, utaongezewa kazi kwa tahadhari bwana. Kwa hiyo wazee wengine wasiokuwa na akili kwambia mmepunguziwa kazi, badala ya kula siku toa 200 na rafiki yake umpa 200 wako au zaidi ya 200, si kupunguziwa kazi. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Qal Zakaria husema, anna laki hadha, Maryam, kutoka wapi hiki? Baba mwenye tarbia nzuri ni huyo. Mwanao unamwona na kiatu, hukumbuki kumnunulia siku ya Idi, muulize anna laka hadha, chatoka wapi kiatu hiki? Kama ni wa kiume, ni wa kike, anna laki hadha. Kijana chako wa kike umemwona na simu, na simu ile hukumnunulia wewe wala yoyote katika familia yake, muulize yabnati anna laki hadha, simu hii yatoka wapi? Simu hii umepata wapi binti yangu? Wa kiume umuulize anna laka hadha, simu hii yatoka wapi mwanangu? Lakini kufurahi kwamba ni kupunguziwa kazi, si kupunguziwa kazi. Kwa hiyo mashakili ni hayo, vijana wataka starehe na za kutimiza starehe zao hawana. Wako wengine za kutimiza starehe za wale wanazo, kwa hiyo huona wawatimizie starehe zao, lakini baada ya kupata matakwa yao na kutimia mambo yao, natija ni vijana kutoharibikia, natija ni barobaro ambayo ilikuwa tutaraji watatusaidia, wamekuwa hawawezi tena kutusaidia. Wazazi tulioko, kuna mmoja ana wajibu achunge mwanawe, na hatua za mwanao zote uziwekee hisabati. Mwanao akitoka enda wapi? Kama ni skuli ujue ni skuli gani, kama ni madarasa ni madarasa gani, utakuja kulia. Kuna madarasa nyingine ukimpeka mwanao utakuja kulia machozi ya damu. Kuna skuli nyingine ukimpeleka mwana utakuja kulia machozi ya damu. Ni kusuhubiana, asuhubiana na nani? Kuna masahibu wengine wakisuhubiana na wanao utakuja kulia. Sasa uangalie ba alhisabat fi khatawati waladik, weka hisabu katika hatua za mwanao. Nani asuhubiana naye? Kwa nini asuhubiana naye? Wapi asoma? Kwa nini asoma? Wapi aswali? Kwa nini aswali? Wapi ateza? Kwa nini ateza? Haya yote yatakusaidia. Lakini kama shauri yake, aswali atakapo, asuhubiane na atakayo, ende msikiti atakao, ende madarasa atakao, ende mtaa atakao, hapo kuna hatari na utakuja kujuta baadaye na utakuja kumbuka nini tumekwambia. Mwenyezi Mungu twamuomba atengeneze mujtamaa wetu, mujtamaa wote. Tusema mujtamaa basharia wa kibinadamu wote, hatusemi wa Kiislamu. Wa Kiislamu ni wetu ni zaidi, kujiombea sisi wenyewe ni zaidi, lakini basharia jamaa, kama tulivyosema, makanisa mengine Anglikana wamejitokeza wazi mabishop kwa sababu ya kutangaza bila kujali. Watu wamefanyiwa maharusi wa hapa Kenya kwa jinsia zao ni nne na zimetangazwa katika vyombo vya habari. Serikali yataka kuteka kiwango maalum cha senti kuangaliwa mashoga. Hawajatengewa senti mambo kazi, wakitengewa senti. Serikali haijaweka mfuko maalum wa watu hawa mashoga na mabasha. Leo hatari ni hizi. Je, jamani, wakitengewa mfuko wao maalum kuangaliwa, tutaishi vipi sisi? Kwa hiyo serikali tunataka iangalie, si watu kwamba labda katika bajeti na wao kuna kiwango maalum, mfuko maalum wawekewe alutiyuna. Hakuna, si watu kufanya mambo haya, ni watu kuangalie mzizi huu tutausimua namna gani, uchafu huu tutapambana nao namna gani. Sio masala kwamba tuweke msaada katika bajeti nao kuna mfuko wao, kuna pesa wamewekewa milioni kwa sababu ya kuangalia watu. Hawajawekewa pesa watutia dhiki, Sawa, kiwekewa mapesa itakuwa namna gani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu auhifadhi mujtamaa wote, mujtamaa wa Kiislamu hasa Mwenyezi Mungu auhifadhi shababu wetu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu ahifadhi walioondwa kwa maradhi haya. Hakuna kisichokosa dawa, hakuna maradhi yasiokuwa na dawa. Warudi na watubie kwa Mwenyezi Mungu, watubu ila Allahi jami'an ayuha lutiyun, enyi mlioondwa kwa maradhi haya, rudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla mlango wa toba haujafungwa. Na wazazi tuwe na hadhari sana na vijana wetu. Wazazi, hii ndio nasaha. Mimi ni mzazi na wengi hapa tuko ni wazazi, basi tuwe na hadhari na vijana wetu. Na suala hili la Zakaria kwa Maryam, anna laki hadha, tuliweke sana tukiona mabadiliko kwa vijana wetu. Ana t-shirt hukumnunulia, ana suruali hukumnunulia, ana kiatu hukumbuki kumnunulia, ana simu wewe mwenye baba watamani kuwa nayo lakini huna, yeye anayo. Anna laka hadha, muulize mwanao ujue kimetoka wapi kitu kile. Hiyo itatusaidia katika kupambana na uchafu kama huu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi, la tahrimna khayra ma 'indaka bi sharri ma 'indana, fadlan wa ihsanan wa judan wa imtinanan birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.